Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hamida, Hamida, Hamida.
Bwana Salimu Kikeke finally amfichua Hamida. Title fulani hivi ambayo nimekutana nayo ikabidi niende kwa Salimu Kikeke. Hey, kweli bwana Salimu Kikeke amfichua Hamida. Kwa wale ambao labda huenda wamepitwa na stori hizi mitandaoni, basi mimi naomba nikuelezee namna ambavyo Salimu Kikeke amefichua, lakini pia namna ambavyo watu walikuwa wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na Hamida. By so saying, naomba nianze hivi. Tetesi za Hamida zilianza kusikika mitandaoni mara baada ya kijana mmoja kuonekana anagaragara chini na kisha akawa anapiga kelele, Hamida ameniacha, Hamida ameniacha, Hamida ameniacha, Hamida ameniacha. Kila mmoja akaanza kutumia jina la Hamida. Mwanzoni kabisa watu walijua labda ni Hamisa Mobeto, kwa sababu Hamida na Hamisa ni majina ambayo yanaendana, na for the first time ukisikia unaweza ukasema labda huenda wamekosea kuandika huyu ni Hamisa Mobeto. Oh no, sio Hamisa Mobeto, ni Hamida kama ambavyo yeye alikuwa anaita hilo jina la Hamida. Stori kamili kwa namna ambavyo imejitokeza, kuna watu wamekuja na maneno yao tofauti juu ya Hamida. Na stori ya kwanza ni stori ya binti ambaye yeye anatokea Morogoro, lakini ni binti ambaye anajihusisha na swala la mama ntilie. Binti huyu anakuambia kwamba kuna kijana ambaye alikuwa anampenda sana sana sana, lakini kwa bahati mbaya yule kijana akaonesha hali ya madharau na kisha akawa ametoka kwenye mahusiano yao kimadharau. Kuna siku ambayo huyo kijana alienda kwa huyo binti ili kumtaarifu ya kwamba naomba tuachane, na huyo binti akawa amekasirika na kuamua kufanya jambo ambalo yeye hakuwa anaamini. Stori ya kwanza ya binti kutokea Morogoro ikawa imeanza hivyo, lakini kabla sijaipeleka ndani, naomba nikusogezee Hamida jini ambaye kila mmoja anasema kwamba huyu ndiye Hamida. Hamida alianza kuwa maarufu kutokana na mtabiri ambaye yeye huwa anabashiri mambo ambayo huwa yanajitokeza. Yeye alikwambia kwamba alisafiri kutokea jijini Dar es Salaam na kuelekea kule Iringa ambapo alikuwa ameenda kwa ajili ya kazi zaidi. Wakati amefika Iringa kufanya kazi ambayo ilikuwa imempelekea, kuna moja kati ya watu ambao walimtukana na kumkashifu kwa kila ambacho alikuwa anakifanya. Hicho kitendo unaambiwa kilimuudhi na kumwambia wacha mimi nifanye kazi, nikimaliza nitarudi kwako kukuadabisha kidogo. Mara baada ya yeye kuweza kukamilisha kazi ambayo alikuwa ameimaliza, basi yeye aliweza kulitupa jini Hamida likamvaa huyu kijana ambaye inasemekana alikuwa anajulikana kwa jina la Dennis, na alikuwa ni mjomba wa huyu kijana ambaye jina lake kabisa anaitwa Aba. Aba ndo huyu kijana mtabiri ambaye yeye ndiye aliyeweza kuhakikisha kwamba anamwadabisha vizuri tu Dennis, na Dennis nadhani kipigo alichokiona ni cha kusimulia tu, maana hakuna namna tena. Lakini kwa namna ambavyo hawa wana undugu, yani Dennis ni mjomba wa Aba, mara baada ya hili kujitokeza alipigiwa simu na akaamua kwenda kutatua tatizo kwa kuliondoa jini ambalo lilikuwa limemvaa Dennis. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanazungumza leo mitandaoni. Imekuwa ni gumzo, kwani kila mmoja anazungumzia namna ambavyo Hamida amejitokeza. Wasanii mbalimbali wametumia klipu nyingi kwa jina la Hamida, na leo Salimu Kikeke anatuonyesha Hamida akiwa kule London, Uingereza.
Hamida, Hamida, Hamida. Hamida, Hamida, Hamida.
Sasa utamfanyaje? Na Hamida amemwacha.
Hamida kaniacha. Hamida kaniacha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.